Wameshakuja hapa nafikiri mara ya 4 juzi wamekuja kuangalia tumefikia wapi, ambalo ni jambo jema. Wanazo standard zao, vile viwango vyao ambavyo wanataka tufikie. Basi kila mara wakija wanaona tulivyopiga hatua na wanatukumbusha. Kwa hiyo kusema kweli, nitatoa shukurani zangu za dhati sana kwa niaba ya Watanzania na wenzetu kaja Tanzania, Uganda, maana yanayofanyika hapa yanafanyika pia na Kenya, yanafanyika pia na Uganda, na wamekuwa wakitupa matumaini sana. Narudia, tunajivunia sana kile kilichofanyika. Kama mtakumbuka, tulishinda CHAN tulivyokwenda kule Cairo, fikiri mwezi wa 7 ule, wa 6, sikumbuki vizuri tarehe, tukapata AFCON. Lakini confirmation kwamba tufanye CHAN imekuja mwezi wa 9. Kwa hiyo kazi hii iliyofanyika katika kipindi cha miezi mitatu kwa nchi ni jambo ambalo kwa kusema kweli tunajivunia sana, na tunawashukuruni sana ninyi ambao mmetusaidia kuhamasisha hao watu. Sasa niseme tu kwamba nini tunachoomba. Tunaomba jingine vitu viwili. Kutakuwa na fursa hapa mashindano yakija, ukiacha nchi inafahamika, tunaonekana, tunajenga heshima yetu mbele za watu katika nyanja ya mpira, lakini nyanja nyingine za dunia, mchezo siku hizi ni kila kitu. Lakini pia tuna fursa. Nilikuwa nataka nitumie nafasi hii kukuombeni sana, muhamasishe Watanzania. Watu wakija hapa watataka mahali pa kulala, watataka mahali pa kula, watataka sehemu za kutoka jioni. Na narudia hilo muhimu sana, sio wote wanakuja kuangalia mashindano. Kwa uzoefu wangu wa miaka sijui 30 na kitu, wanakuja kuangalia mpira. Mpira ni sehemu ndogo tu muhimu, lakini kutoka nje wakafurahi, wakawaone wenzao, Watanzania wenzao tukoje na nini. Kwa hizo zote ni fursa. Mimi nichukue nafasi hii kuwaombeni sana, wakumbusheni watu, tujitayarishe kwa fursa hizi. Tuanze hii ya CHAN ambayo kama anavyosema imekuja ghafla, lakini tuitumie hii kujifunza hivi kwamba itakapofika 27 basi watu wakija wakumbuke sehemu zetu, sijui vidimbwi, sijui wapi, wakumbuke. Yani akitoka mtu hapa ambaye ni kaja kuangalia akumbuke hizo sehemu. Mimi sisijui, nyinyi mnazijua zaidi. Mwambie watu kwamba kuna sehemu hizi jamani, nendeni sehemu hizi, nendeni sehemu hizi, chakula kizuri, sehemu hizi kuna Watanzania wapole wazuri na kadhalika. Ingawaje nchi yote sisi ni wapole, lakini inawezekana kuna wengine wamehamasika zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo naomba sana sana muhamasishe watu wetu wafanye hivyo. Cha pili ambayo naomba nikiseme ni ushangiliaji. Tumewambia CAF, tuwaomba sana tuweke viingilio ambavyo vitawakaribisha watu. Mpira ni watu. Kwa hiyo tumeomba wenzetu wa CAF, jamani, hivyo viingilio mnavyoviweka, pamoja na kwamba mngependa kurudisha fedha, maana viingilio vinapangwa na CAF, haya ni mashindano ya CAF. Lakini tumeomba kwamba waangalie hali yetu hivi kwamba tuwe na watu watakao kuja, lakini pia tuwe na taratibu nzuri ya kuruhusu watu waje, pawe na amani, pametengenezwa vizuri. Bahati nzuri tuna wataalamu hapa ambao wanaijua nchi yetu zaidi kuliko CAF, watashirikiana nao katika kulifanikisha hilo, ili mtu akija hapa, yule ambaye hayupo anaona TV aseme mimi nataka kwenda Tanzania. Na la mwisho ningependa, la mwisho kasoro moja, ningependa niseme tu kwamba kesho tutakuwa na kongamano la wadau wa michezo. Hii najua mlishataarifiwa, naomba mwakumbushe.
Kesho waje asubuhi pale Rotana. Itakuwa ni kongamano zuri, taarifa nzuri zaidi. Leo mimi nimezungumza, sina PowerPoint kuelezea. Kesho kutakuwa na PowerPoint, mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tafadhali njooni kesho sana, lakini pia wahamasisheni watu wale ambao wamealikwa waje, lakini pia baada ya pale watu waambiwe kuna nini. Hayo mazuri ambayo yanakuja. Mwisho kabisa ambalo ni muhimu, naomba nitoe shukrani zetu. Mambo haya yanahitaji uongozi. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya uongozi wa nchi yetu. Rais alikuwa mstari wa mbele katika kupambana ili tupate wenyeji. Tuna wajibu wa kumshukuru sana sana kwa hilo. Kufanya jambo la kheri ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi kama wapenzi wa mpira, kila tukipata nafasi tuna wajibu wa kumshukuru sana kwa wazo hilo, msukumo huo na kututia moyo na kutuwezesha tuwe wenyeji wa mashindano hayo. Pamoja na rais, viongozi wetu ambao tumekuwa nao wizarani, waziri wetu, katibu mkuu wetu, kusema kweli viongozi wa wizara yetu, kuna wajumbe wetu ambao tumekuwa nao wa secretariat, watu wamefanya kazi kama wanavyosema katika kipindi hiki cha miezi mitatu usiku na mchana bila kulala, kwa sababu muda ni mfupi. Huwezi kufanya mashindano ya kimataifa kirahisi kwa muda wa miezi mitatu. Mimi nalisema hilo kwa sababu nina uzoefu mkubwa sana wa maandalizi. Kwa hiyo lililofanyika hapa ni kubwa, bado utaona unasikia ngongo ngo, bado tutaendelea mpaka dakika ya mwisho, na tutaendelea hata wakati ule wa mashindano, kwa sababu nasema hii ni nafasi ya kujitayarisha kwa 2027. Kwa hiyo nimalizia hapo. Mkutano huu zaidi ulikuwa wenu, mtataka kujua maeneo mengine, tutajitahidi kujibu vizuri kusudi mkatusaidie kuhamasisha. Hamasa, hamasa, hamasa ni muhimu sana. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti kwa maelezo mazuri ya kuelekea kwenye fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN 2024. Kama ambavyo mwenyekiti amesema hapa, ni wakati ambako kama tunahitaji ufafanuzi wowote, kama tunahitaji kuuliza jambo lolote ambalo linahusiana na CHAN ya 2024, basi karibuni, mwenyekiti yuko hapa. Naomba ambaye anataka kuuliza asogee upande huu hapa kwa ajili ya mic ya Azam ili swali lisikike, kwa sababu tuko live kupitia Azam TV.
Sawa, mwenyekiti, mimi sina swali kubwa sana wala gumu, ningetamani tukufahamu tunaanza kuwapokea wageni wetu lini hapa, ili nasi tuwajulishe Watanzania kwamba huko nje ukianza kukutana na mgeni hivi karibuni, basi ukarimu ni wageni wetu wa CHAN, kwa sababu tunazungumzia wiki mbili tu zilizokamilika kabla ya kuanza kwa mashindano yenyewe.
Asante. Naona hili swali ni muhimu. Matarajio yetu ni kwamba, na ndio hali halisi, mashindano tumeambiwa ni tarehe 1 mpaka 28. Kwa kama nilivyosema wakati ule, wiki moja kabla wataanza kuja watu wa TV, wataanza kuja sijui watu wa communication, kuona communication zimekaa vizuri. Watakuja watu kuhakiki mahoteli, waone mahoteli ambao wachezaji watakaa vizuri. Kwa hiyo kwa kusema kweli, wiki moja kabla ndio tutegemee sasa wageni kuja. Lakini naomba tena, Watanzania wanataka wafahamu, wamekuja watu, ni vizuri watu wakatanga. Binadamu wangependa kuheshimika, ni wageni wetu. Nakuja watu wa communication, tukipata nafasi tutawaambia ni jamani, wamekuja fulani na fulani na fulani kwa communication za CAF, na wao wanajiona na wananchi wetu wajue.
Wakija watu wa hotels watakuja mapema kuangalia quality ya hizo hotels zikoje, watakuja pamoja na kwamba tayari wameshakuja, lakini huwa wanakuja wiki moja kabla. Kwa hiyo niseme kuanzia tarehe 20 na ngapi, 24, 25, tumeambiwa timu zinaanza kuja na watatuarifu. Kila timu ikija watatuarifu, na wote watakuwa ni wawakilishi wa CAF, na kwa security pia na masuala mengine mawili matatu ya communication, kuna watu wa FIFA pia wanakuja. Kwa hiyo tuna ugeni mkubwa sana. Asante sana.
Swali lingine?
Asante, naitwa Ezekiel Singeni kutoka TBC.
Ndio.
Kwanza napongeza kamati kwa maandalizi mazuri na hii ni nafasi kubwa kwa Tanzania kuandaa mashindano haya. Mimi swali langu dogo kwako ni kamati imejiandaaje kuhakikisha wageni wote watakaokuja Tanzania na masuala ya utalii wa ndani ili tukipata faida kwenye mafanikio ya soka, lakini pia kwa upande wa utalii kuna maeneo ambayo yanaweza yakafikika kwa urahisi kwa hawa wageni ambao watakuwepo hapo. Kwa mfano Morogoro kuna usafiri mwepesi tu, maeneo mengine ambayo yanaweza kawa ni mazuri na kuitangaza Tanzania kwa upande wa utalii wakati mpira unaendelea. Asante.
Thank you. Fine. Ya hilo nilisema tu kwa jumla kwa sababu nalifahamu. Kamati yetu itatoa miongozo na hii jambo muhimu sana. Haliwezi lenyewe likafanya kila kitu, lakini litatoa miongozo na linafanya kazi kwa karibu sana na vyombo vyote hivyo vya serikali na vya watu binafsi ambavyo vinagusa maeneo muhimu. Mfano, nimezungumzia kuhusu hotels. Hotels, ukiacha zile hoteli ambazo timu zitakaa zile kubwa, mtu wa kawaida anayekuja kuangalia mpira, ukiacha wachache wale wakubwa kama hao wangekuwa wanakwenda, wengine wanataka wakae na sisi huku. Kwa hiyo tumekubaliana nao ili tufanye registration ya yale maeneo ambayo hivyo vihoteli vipo vya kila aina. Nitoe mfano, kuna watu wanakwenda, narudia tena, anakwenda yeye, anakwenda mpirani, akitoka hapo mpirani anakwenda mahali pa burudani, akitoka hapo anataka saa 2 tu za kulala. Kwa hiyo yeye hana sababu ya kwenda 5 star hoteli sijui akakae huko, hapana. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu hawa ambao wanahusika na eneo hilo, hasa la sehemu za kukaa na wenye uzoefu, kusudi tuwe na orodha ya maeneo yale ambayo unaweza kukaa kwenye hoteli. Naisema ni muhimu sana. Lakini utalii ndio kabisa tena. Tutakuwa na brochures ambazo tumezitengeneza kuambia watu sehemu za utalii ni zipi. Kama mnavyofahamu, Dar es Salaam penyewe pana sehemu za utalii. Zile nilizozisema ni sehemu za utalii. Lakini karibu karibu Saadani, kama ulivyosema vizuri, Morogoro hapo tuna sehemu zetu. Na wengine anaweza akaja hapa anaangalia mechi moja, alafu anaweza kuvuka akaenda Zanzibar, au akatoka pale akaenda Arusha, akaja kuangalia mechi nyingine. Watu wanaokuja kuangalia mpira wanakuwa ni watu ambao wanakuwa na interest, matakwa tofauti. Mwingine anasema nitakwenda kuangalia mpira, ndio sababu yangu mimi kuzunguka pia. Kwa hiyo anakwenda Zanzibar, alafu anakuja hapa, anaweza kwenda Arusha mwenye uwezo wake, alafu anarudi. Kwa sababu sio lazima kama zinachezwa mechi sita hapa, sio lazima mtu akae hapa aje kila siku kwenye mchezo. Kwa hiyo hilo nalo tumefanya kazi kwa karibu sana na watu wa utalii hivi kwamba hayo maeneo yafahamike. Wageni wetu wote, timu na wale watakaokuja kushangilia, watapata taarifa za kutosha kuhusu wapi wanaweza wakaenda, Wapi wanaweza kwenda kufanya shopping, wapi wanaweza kwenda kulala, wapi wanaweza kwenda kutembelea. Na tutaomba kadiri watu wengine, inawezekana wengine ndio wamestuka sasa, hatuna deadline. Wakati wote ule tunaweza tukapata hizo taarifa. Siku hizi mambo haya yapo kwenye mitandao, kwa hiyo at any time unaweza kuupdate taarifa na watu wakaona. Asante.
Swali nyingine kama tukio ambalo inawezekana tukachukua muda tena mwingine kuweza kulipata kama wenyeji, na mara nyingi tumekuwa ni mashuhuda, tunakwenda kwenye mashindano ambayo yanafanyika kwenye nchi nyingine. Sasa mashindano makubwa yanakuja kwenye ardhi yetu. Maana yake baada ya CHAN kuna hiyo AFCON ya 2025. Kwa hiyo tuitumie fursa hiyo katika sehemu ya habari kwa ukubwa wake kama ambavyo tukio lenyewe lilivyo. Baada ya kusema hayo, ni washukuru, tutaendelea kukutana zaidi kuelekea kwenye hiyo CHAN ya 2024.
Kuna jambo moja sasa, sijui kama naruhusiwa. Naruhusiwa jamani? Liko jambo moja muhimu sana na mtaniwia radhi, ni kawaida tunachanganya. Jamani, pamoja na mambo mengine yote, ni nafasi ya kupromote mchezo wetu. Naomba sana sana tupromote vijana wetu hawa sana. Mnawajua vizuri uwezo wao, lakini wanacheza nyumbani mashindano haya, na draw ni tarehe 15, ni kesho Nairobi. Tuna uhakika kwamba timu mwenyeji atachezea kwao. Sijawahi kuona mimi draw ambayo timu mwenyeji anakwenda nchi nyingine. Sasa watoto hawa wanataka kushikwa mkono, watu wawajue, watu wawatie moyo. Na vijana wetu hawa tuna wengine. Kwa hiyo ili naliomba kama mzazi wao hawa wachezaji, kama kiongozi wao hawa wachezaji, na kwa faida ya taifa. Kuna vitoto vizuri, mnavisema vizuri, mnavitia moyo, ndio nafasi yao ya kufanya vizuri, wasikate tamaa. Na hata pale mtoto asipofanya vizuri, basi asitupiwe mawe. CHAN ni shindano la watoto wetu, sio wachezaji wa ndani. Kwa hiyo sina haja ya kusema sana, nimesema hilo nililisahau kulisema, mtaniwia radhi, lakini naona ni muhimu sana sana. Asante.
Asanteni kwa niaba ya mwenyekiti wa LOC na kwa niaba ya mwenyekiti wa Secretariat, nawashukuru sana kwa ujio wenu. Tutaendelea kukutana zaidi.
Shirikiane kwenye jambo hili la kitaifa, ili wakitoka hapa watukumbuke. Watakuwa kuja wote wakitoka hapa watukumbuke kwamba nimefika Tanzania. Na mtengeneze urafiki. Muwe na kadi zenu kama nyinyi waandishi wa habari, you never know. Kwa sababu anayekuja hapa ni mpenzi wa mpira. Hakuna ubaya kwamba bwana mimi ni mwandishi wa gazeti fulani, this is my card. Mnaendelea na communication. Ndio nafasi yenyewe hii. Watu wanapenda narudia tena, wanapenda kuthaminiwa. Amekuja, umetoka wapi, nchi fulani, anazungumza na wewe, unajua Kiswahili, unafundisha neno moja, but this is my contact, kwamba mimi bwana anwani yangu ni hii, basi mnaendelea kuwasiliana huko mnakokwenda. Nyinyi ndio mtakuwa vioo vyetu kwa hawa wanaokuja. Waheshimiwa, nawashukuruni sana, asanteni sana, asanteni.